Vijana, mmesikia hiyo fursa eh? Hakuna malipo yoyote, ni bure. Namkaribisha afisa utamaduni.
Wazee shikamoni, lakini kwa asilimia kubwa hapa ni vijana. Okay, kwa jina naitwa Richard Ngoda, kaimu afisa michezo na utamaduni wilaya ya Monduli. Awali ya yote, naomba nianze kufafanua kidogo majukumu ya ofisi ya utamaduni na michezo wilaya. Jukumu la kwanza la ofisi ya utamaduni wilaya ni kusimamia shughuli zote ambazo zinahusu masuala ya utamaduni na michezo katika ngazi ya wilaya kwa vijana na kwa jamii nzima ya wilaya ya Monduli. Jukumu la pili ni kusajili vikundi vyote ambavyo vinajihusisha na mambo mbalimbali hususani katika mambo ya sanaa. Miongoni mwa sanaa ninazoongelea hapa ni kama vikundi vya uigizaji, ngoma, vichekesho na mambo yanayohusiana na mambo kama hayo ya utamaduni kwa ujumla wake na burudani kwa ujumla. Jambo jingine ambalo nafanya kama ofisi ya utamaduni kwa kushirikiana na ofisi ya biashara wilaya, tunashirikiana kutoa vibali. Kwa mfano, una tamasha au unataka kuweka burudani fulani, unataka umeita msanii na kadhalika. Msanii hawezi kuimba pasipokuwa na kibali cha ofisi ya utamaduni, lakini kwa kushirikiana na ofisi ya biashara. Kwa maana hiyo unapita ofisi ya biashara, alafu unakuja kwa ofisi ya utamaduni unapewa kibali, ndio unaruhusiwa kuendesha tamasha kama hilo. Kwa masuala kama hayo lazima ufike ofisi ya utamaduni. Jambo jingine ni kwamba kazi ya ofisi hii ni kuratibu shughuli za michezo katika ngazi za shuleni ambapo kuna vijana wengi, vyuo na kwa jamii kwa jumla. Haya ni mambo machache ambayo ninataka kuyafanua kuhusu majukumu ya ofisi ya utamaduni na michezo wilaya. Sasa kwa vijana, kwa kupitia shirika la Okoa Generation, New Generation, ni kwamba hawa ni kama partner wetu, kwa sababu wanafanya kazi za vijana, ambapo ofisi ya utamaduni na michezo wilaya kwa kiasi kikubwa pia inahusika na vijana, kwa sababu vijana ndio nguzo ya maendeleo kwa namna mbalimbali. Na kwa michezo, ili upate mwanamichezo mzuri lazima uanzie kwa vijana. Kwa maana hiyo, kama ofisi tunafanya nini na tumefanya nini kwa sasa? La kwanza, tumesimamia michezo kwa ngazi mbalimbali, kwa ngazi za mashuleni, ngazi za shule tumefanikiwa kuwashindanisha vijana wetu kwa michezo mbalimbali kwa shule za msingi, kwa ngazi ya wilaya, mkoa na taifa. Mathalan, mwaka huu tulikuwa na wanafunzi 34 kutoka wilaya ya Monduli ambao wametuwakilisha kitaifa kwa shule za msingi. Na kwa upande wa sekondari tulikuwa na wanafunzi 14 kwa mwaka huu 2018. Kwa maana hiyo, ukianza kuangalia ni miongoni mwa kazi ambazo tunazifanya kuhakikisha kwamba vijana tunawekwa pamoja na wanashiriki katika michezo mbalimbali ili kupata watu ambao watatusaidia na kujua vipaji vyao kwa ujumla, ili tuweze kuwaweka kwenye kundi, tujue hawa, je, huyu anaweza kajiajiri kwa mchezo gani. Jingine, tumesimamia vilabu kama ofisi ya utamaduni michezo, tumesimamia vilabu ambavyo vipo wilayani hapa ili kuhakikisha kwamba vinashiriki pasavyo katika mashindano mbalimbali, na vilabu ambavyo tulionavyo vinahusisha kwa kiasi kikubwa 90% ni vijana wenye miaka kuanzia 15 hadi 25, hakuna aliyefika 30 pale kwa kiasi kikubwa. Kwa maana hiyo, miongoni mwa vitu ambavyo tumevifanya kama ofisi, tumesimamia vilabu, mojawapo ya kilabu inaitwa Mbuni kama mnajua, ambayo imetuwakilisha katika ngazi ya wilaya na mkoa, na wamekuwa bingwa kombe la shirikisho la Azam Federation, kombe la shirikisho katika kwa mkoa wa Arusha. Wao ndio mabingwa kwa mwaka huu 2018, na hadi sasa wanaendelea kushiriki katika mashindano ya kimkoa championship, ambapo kimsingi mpaka sasa hivi wao ndio wanaongoza kwenye kundi. Kwa maana ni jukumu la ofisi hii ya utamaduni wa michezo kuhakikisha kwamba vijana hawa wanafika mbali na kutimiza ndoto zao. Hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tunafanya. Jingine la muhimu ambalo tulifanya ni kwamba tunahamasisha na kuwaunganisha vijana wakae kwenye vilabu, lakini katika vikundi mbalimbali. Mojawapo ya vikundi ambavyo tunasema tunahitaji vijana wajiunge ni kwenye taasisi hizi za mikopo ambazo zimeongelewa hapa. Kwa wakiwa pamoja kwenye vilabu ni rahisi kwa inject pia waingie kwenye vikundi kama hivyo.
Ili waweze kujitegemea. Na vijana hawa tukiacha mambo ya shuleni, pia tumechukua watu wa vijana, na leo kuna timu moja ambayo tumeunganisha kutoka mtaani, itawatacheza muda sio mrefu. Nao ni miongoni mwa watu ambao tunataka wajiunge, wamejiunga kwa kundi moja, lakini pia tunazidi kuwatafutia fursa tuone baadaye watafika wapi. Lakini kupitia michezo hiyo pia tumeweza kuwatafutia fursa za ajira. Kuna miongoni mwa hiyo timu ambao wanacheza hapa leo wamejiunga na JKT kupitia michezo. Kwa ni fursa ambazo tunazitafuta kwa vijana wetu, wanapokuwa pamoja pia wanapata ajira pamoja na mambo mengine ambayo kama mfano kuleta umoja, upendo, eh? Lakini tunaamini kwamba kupitia michezo na utamaduni tunaweka vijana pamoja, tunadumisha amani, tunadumisha upendo na watu wanajulikana, na pia kufungua fursa nyingine za maendeleo kupitia sanaa na michezo kwa ujumla wake. Nadhani ninaomba niishie hapa, labda kama kuna swali. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante. Anayefuatia ni afisa kilimo.
Asante. Kwa majina naitwa Mr. Theobald Emmanuel Ngobia. Niko kwa niaba ya DAICO. Kwa wilaya ya Monduli tuna fursa nyingi za kilimo, na naomba tu nibainishe baadhi, lakini pia mnaweza mkafika pia katika ofisi yetu. Kwa fursa ya kwanza ambayo inaweza kumtoa kijana hasa ya kilimo, maana vijana wanapenda vitu vinavyowatoa haraka. Rasmi samani tatumia maneno ya vijana. Watu vijana wanapenda jinsi gani watatoka, jinsi gani watatoboa. Ukiwaambia kulima kulima, wanasema wanachoka sana na nini, lakini kitu cha kwanza ambacho tunaweza kuwafungulia kama fursa ni kilimo cha mboga za majani. Mboga za majani zinachukua muda mfupi, na bahati nzuri sana wananchi wanapenda kula mboga za majani. Hiyo ni fursa, na kutokana na hali ya hewa na magonjwa mbalimbali yanayotokea, watu wanapenda kula mboga za majani. Hiyo ni fursa kwa kijana kama ukiwekeza kwenye kulima. Lima mboga za majani, zinachukua muda mfupi na pia zina kipato, utaenda kuuza na zitanunulika tu. Hiyo ni fursa ya kwanza. Na kuhusu mboga gani ulime, kwa mfano hapa Monduli watu wanapenda kula mnafu, mchicha, Chinese, sukuma wiki. Kuna wengine wanalima nini tena, hata kabichi naona kama kule Monduli wanalima sana, lakini ni mboga zinazotoa kijana haraka kwa sababu anaweza kuuza, na pia kwenye maeneo mbalimbali, hata mahoteli, migahawa wanazitumia sana, hata kama sio nyumbani. Kitu kingine cha kuwekeza kama kijana ni kilimo cha mazao ya mafuta, hususani alizeti. Alizeti inakubali sana hapa Monduli. Hapo zamani kidogo ilikuwa inalimwa kwa kiwango kikubwa na kulikuwepo na mashine za kukamua alizeti. Baada ya mashirika fulani kuondoka, kiwango cha ulimaji kikashuka. Lakini nawahakikishieni vijana, ukilima alizeti itakutoa kimaisha. Alizeti ukimaliza kulima, wengine wanakamua wanauza. Pia mbegu yake haiharibiki haraka. Lakini nakuhakikishia pia kuwa soko la mafuta ya alizeti lipo na linapanda kila kukicha. Watu wameanza kutumia mafuta ya mimea, wameachana mafuta ya mifugo kutokana na habari ya cholesterol ile wanahitaji kwa Kiswahili. Nimesahau Kiswahili chake, lakini ni kwamba kiafya mafuta ya mimea ni mazuri kwa matumizi. Kwa hiyo ukilima alizeti una uhakika wa kuuza.
Hiyo naomba muikumbuke vijana wangu wanaopenda kuwekeza kwenye kilimo, kuwekeza kwenye kilimo cha alizeti. Pia alizeti inavumilia magonjwa, sio kama mazao mengine. Hiyo ni fursa tunaweza kuifanyia kazi kama vijana. Fursa nyingine kwa sekta ya kilimo kwa hapa Monduli ni kilimo cha umwagiliaji. Tuna skimu za umwagiliaji hususan kule Mto wa Mbu, Selela na Engaruka. Kwa hapa Monduli mjini kidogo umwagiliaji bado ni changamoto, lakini kwa maana ya vijana unaweza ukawa huko hapa, lakini unaweza ukawa na mtu au connection ya maeneo ambayo yanaweza kufanya kilimo cha umwagiliaji ndani ya wilaya hii ya Monduli. Kwa vile Okoa Generation unafanya kazi ndani ya wilaya, tunaamini kwamba watapanua wigo, sio kata hizi tatu tu, tunaamini watafanya hivyo. Kwa hiyo kama wewe uko hapa unaweza kukutana na maeneo hayo, kwa mfano Engaruka, Mto wa Mbu na Selela wanafanya kilimo cha umwagiliaji, na maeneo ya umwagiliaji yapo bado heka za kutosha, japo hatujaweza kuzikizi zote, lakini kuna skimu ambazo zipo. Unaweza ukalima kilimo cha umwagiliaji mwaka mzima na ukapata mavuno ya kutosha, hususan mazao ya mahindi, maharage, mpunga na mboga za majani. Kwa hiyo bado Monduli tuna fursa ya kilimo cha umwagiliaji. Fursa ya nne tulionayo ni mkakati wa kusaidia vitalu nyumba, hii greenhouse. Kupitia ofisi ya waziri kuna mkakati maalum ambao unaandaliwa wa kuwa na greenhouse hapa katika wilaya karibu zote. Utaratibu bado unaandaliwa. Wametuagiza kuandaa maeneo. Maeneo si kusema ni tatizo, maeneo tumeshapata angalau hapa Monduli mjini kuna eneo moja hapa karibu na kwa wilaya na nyingine tumepata kule Lokisale. Ni maeneo mazuri na rafiki, tunaweza kuanzisha vitalu nyumba. Swala ni utaratibu unaoandaliwa, lakini ni sehemu ambayo inaweza kutoa kama kijana. Vitalu nyumba ni pale unapolima na kuweka mazingira rafiki kwenye eneo dogo ambalo litahakikisha kustawisha mazao yako, hususan mazao ya mboga mboga. Tunajua tuna changamoto mbalimbali za ukame na magonjwa na wadudu wa visumbufu, lakini tukilima kwenye vitalu nyumba tuna uhakika wa kupata uzalishaji mkubwa zaidi na ambao utatutoa kimaisha. Fursa ya tano, kupitia idara ya kilimo tunashirikiana na makampuni mbalimbali, hususan makampuni ya mbegu, makampuni ambayo pia mengine yanatoa mafunzo ambayo ni faida sana sisi kwa vijana na wakulima ambao tunaishi nao. Makampuni yapo, kwa mfano shirika la Kilimo Hifadhi, kilimo ambacho kinatumia tunasema minimum tillage, tunalima bila kusumbua ardhi, tunalima sehemu tu ambayo tunaenda kupanda. Hicho kilimo kimeonekana kinafanya vizuri hapa Monduli. Mtu alikuwa analima kwa msimu labda gunia 3 hadi 5. Sasa hivi waliokubali kupokea hiyo teknolojia wanaongelea gunia 15 hadi 20 ndani ya hekta moja. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, na wakati huo huo ametumia gharama kidogo. Kama wewe ni kijana unapenda kulima, lima kwa kutumia kilimo hifadhi. Tuna njia mbili au tatu. Kuna wanaokubali kulima kwa kutumia jembe la mkono, lakini wanafuata masharti ya kilimo hifadhi kwa sababu ya uwezo walionao na bado wanatoboa. Pia kuna wanaolima kwa kutumia lipa au tindo. Hiyo kidogo ina gharama, lakini sio gharama kubwa, maana anakodi trekta kwa shilingi 25,000 kwa kila eka. Kwa hiyo bado ukiangalia production anayoipata, kama eka moja anaweza kupata gunia 20, bado ni production nzuri compare na production aliyokuwa anaipata, yaani uzalishaji wake ulikuwa wa chini kidogo. Hiyo ni fursa ambayo tunaweza kuifanyia kazi, lakini na Nimalizie tu kusema kwamba fursa tulionayo halmashauri ya wilaya Monduli, tuna maafisa ugani wa kutosha, angalau sio wengi ya kusema wanaweza kutosha kufika kila kijiji, lakini angalau katika kata 20, kata 18 zina maafisa ugani kwa kata, ngazi ya kata, lakini na baadhi ya vijiji vina maafisa ugani kwa kata ambazo Okoa Generation imefikia kama Lashaine, Engutoto na Monduli mjini, wataalamu wapo, tunaomba mwatumie vya kutosha, na wapo kufanya kazi kwa muda wowote ule mnaotaka. Fika pia ofisini, mtakutana na vijana kama mimi. Tuko tayari kufanya kazi na vijana, na mimi ni kijana napenda kufanya kazi. Lakini kitu cha kuzingatia hapa, naomba nitoe ushauri. Kijana, kama huna malengo, hata ukipewa milioni 10 haitakusaidia. Naomba tuweke malengo, jiwekee malengo angalau ya siku moja, wiki, mwezi, miezi 6, mwaka, yatakusaidia sana. Ukiwa una lengo, utaamka unawaza nimefikia wapi katika lengo langu, itakusaidia sana. Lakini kama huna lengo utakwama. Kwa mfano, unaweza ukaamka asubuhi umepanga kwenda Arusha mjini, lakini kwa vile una lengo la kwenda mjini kufanya nini, hujali muda ni muda gani nitafika kule na nitafanya kitu kwa muda gani nirudi Monduli. Ukifika pale stendi utakutana na mtu anaitwa Swaiba, rafiki. Utaanza kupiga stori, utachukua zaidi ya nusu saa pale pale, tayari umeshaharibu malengo yako. Sawa vijana, mweke malengo. Ukiwa na malengo ina maana utafanikiwa. Lakini kitu cha pili ni kuwa na discipline binafsi, yani nidhamu binafsi. Naomba niongee kidogo. Unaweza ukaamua, bwana, mimi napunguza starehe. Unaweza ukaamua. Vijana tunapenda starehe sana. Kwa mfano, naweza kaenda bar, naweza nikaenda hotelini, naweza nikaenda disco, naweza nikachukua hii hela nikaonga, kama ni kijana, kama ni mwanamke, nikanunua smartphone. Hizo ni starehe. Kama unataka kutoboa, wewe ni kijana, lazima ukubali kujinyima kwanza. Kama hutakubali kujinyima, ukubali hutafanikiwa. Kitu kidogo ni kujiuliza, Mr. Reginald Mengi, Bill Gates, Diamond msanii, Samatta, wote si walizaliwa uchi kama sisi? Au niseme uongo? Wote walizaliwa akiwa empty set. Amezaliwa tuta, hata hana nguo hana, si ndio? Sasa kama huyo tajiri alizaliwa hana chochote, hatofautiani na maskini. Napasha kuelewa hilo. Kwa hiyo sote tulizaliwa hatuna chochote, ila bidii binafsi, nidhamu binafsi. Unapaswa uwaze kwamba kwa nini Bill Gates alizaliwa bila chochote, sasa hivi anamiliki Hummer, anamiliki au software fulani, Microsoft fulani. Kwa nini? Kwani alizaliwa anajua kutengeneza software? Hakujua. Kwani alizaliwa anajua kuendesha gari? Hapana. Lakini alijinyima kitu, akapambana, akapambana na akafaulu. Na we kama ni kijana, usiseme kilimo hakilipi. Kilimo kinalipa. Jipange, pambana, weka malengo. Msimu ujao mvua zikaribia kuanza, nimeshaandaa shamba. Na kama shamba ni tatizo, najua afisa ardhi ataongea. Najua Monduli tuna shida ya ardhi, ni kweli, lakini tengeneza bustani. Siku hizi tunatengeneza bustani za kwenye viroba, magunia mafupi. Hizi bustani zinachukua eneo dogo na unaweza ukamwagilia kwa maji kidogo. Kwa hiyo zitakusaidia kupata mboga za majani nyumbani, upate afya bora. Ukiwa na afya bora utafanya kazi pia na nyingine nyingi za kimaendeleo. Lakini pia swala la ardhi ni changamoto. Ongea na viongozi wahusika, kama ni kuongea na serikali ya kijiji au nani, mkaangalie namna ya kupata ardhi. Naona muda wangu umeenda sana, nisiongee mengi sana, lakini ukitaka